Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitakuwa zaidi na maswali leo na mambo matatu tu ya kuchangia. Kwanza ni muulize Waziri wa Fedha, makusanyo yote ambayo yamekusanya ndani ya nchi ni trilioni 21. Matumizi yake ni trilioni 21. Wapi imewahi kutokea makusanyo uliyokusanya na matumizi yakenda sawa sawa? Yaani hata shilingi haibaki. 21 trilioni umekusanya, 21 trilioni umetumia. Hebu mtuambie nyinyi wachumi na watu wa bajeti, hii imekaaje? Lakini la pili ni kwamba ukiacha hizi trilioni 21 zimekwenda kwenye matumizi ya kawaida tu, deni, mishahara, hizi fedha za maendeleo hapa ziko wapi? Lakini mheshimiwa, kuonesha kwamba taarifa ambazo waziri wa fedha,
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ali Salim, kuna taarifa.
Mheshimiwa, naomba unilindie muda wangu tafadhali.
Nitaka kumtaarifu mheshimiwa anayechangia, rafiki yangu sana, kwamba unaiona kwamba iliyokusanywa ndiyo iliyotumika, kwa sababu mfumo wa nchi yetu ni wa cash budget, tunakusanya tunatumia. Kwa hiyo lazima uione, haionekani iliyobakia kwa sababu ni cash budget.
Mheshimiwa Ali Salim, naipokea taarifa hiyo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba niendelee kwa sababu jana yeye mwenyewe alikiri kwamba si mchumi. Wapo wachumi hapa watasema kwamba unapokusanya unatumia 100%, hakuna hata senti ambayo inabakia, unatumia kama ilivyo. Watatuambia hapa wachumi wapo, madaktari, tuna madaktari wawili hapa, watatueleza. Kwa hiyo mheshimiwa, kuonesha kwamba hizi taarifa ni za kutengeneza, tuje katika pato la taifa. Pato la taifa, Mheshimiwa Waziri wa Fedha amesema kwenye kitabu chake kwamba ni trilioni 50. Trilioni 50 sasa hivi Tanzania tuna watu, current population ya sasa hivi ni watu 59 milioni. Sasa 59 ukigawa kwa 59 ukigawa kwa 50 unapataje milioni 2,275,000 kwa pato la mtu wa kawaida kwa kila mtu katika Watanzania? Hizi hesabu naomba wakija hapa watusaidie, kwa sababu ukifanya hapa kama utaifanya kwa asilimia, kwa hiyo watu milioni 50 tu, milioni 50 tukifanya, maana yake pato la kila Mtanzania ni wastani wa milioni 1,063,000. Sasa hapa anatuambia waziri wa fedha kwamba pato limeongezeka na ni milioni 2,275,000 ndio pato la Mtanzania kwa mwaka, wakati yeye mwenyewe amekiri mwenyewe hapa amesema pato la taifa ni trilioni 50. Na kawaida katika kujua pato la mwananchi unagawa pato la taifa kupitia idadi ya watu ambao unao. Sasa Mheshimiwa Waziri akija hapa atuambie, hii ndio kuonesha kwamba haya ni mambo ya kutengeneza. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hivi tukisema hii ni bajeti hewa tunakosea? Halafu Mheshimiwa, tukitoka hapo tuje kwenye masuala ya uwekezaji. Serikali ya awamu ya tano ilisema kwamba inafufua shirika la ndege kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi hii. Lakini ukichukua taarifa hii ya CAG anasema wazi kwamba taratibu hazikufanyika za manunuzi ya umma na serikali imekiuka kanuni ya 10 kifungu cha 4 kanuni ya manunuzi ya umma katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyopitishwa mwaka 2013. Sasa ikiwa leo tuna utaratibu tu tunaukosea, tunakwendaje kuwekeza na mradi huu uweze kuwa na tija kwa wananchi wa Tanzania? Sasa mheshimiwa, taarifa zinakinzana. Ukiangalia kitabu cha Mheshimiwa Mpango anasema kwamba Mwanzo waliomba bilioni 500 kununua ndege, na baadaye mwaka 2017 18 wakaomba tena bilioni 500 kumalizia kulipia ndege, na sasa hivi wameshaomba tena pesa nyingine kwa ajili ya kukamilisha malipo baadhi ya ndege na utaratibu wa kufanya operation. Lakini ukisoma kitabu cha waziri wa uchukuzi na kitabu cha waziri wa fedha vinatofautiana. Waziri wa uchukuzi anasema wameomba mwaka jana kwenda kukamilisha malipo ya ndege 6, lakini leo humu waziri Mpango anasema kwenye kitabu chake wametenga bilioni 495.6 kwa wamekamilisha malipo ya asilimia 30 ya ndege mbili za SC 300, wakati huku walisema wanakamilisha malipo. Sasa mheshimiwa, hii biashara mnaifanyaje? Na mimi nimuombe waziri akija hapa atuambie, atupe sera ya ufufuaji wa hili shirika la ndege, atuambie hapa sera ni hii, kwa sababu ikiwa sera imekosekana ya shirika, unatengenezaje business plan? Unalifanyaje shirika lijiendeshe kwa faida? Manake leo ukiangalia kuna mashirika kadhaa ambayo sasa hivi yako hali mbaya, kwa sababu hapa tatizo sio kununua ndege, tatizo ni utaratibu wa kuendesha shirika. Leo ukiangalia kuna shirika la Alitalia wanazo ndege, lakini sasa hivi linatafutiwa wabia ili waweze kuliendesha shirika. Kuna shirika la British Airways, sasa hivi Qatar ndio wanakwenda kulihuisha shirika la British Airways linasafa. Kuna shirika la Air Rwanda limeshafilisika tayari. Kuna shirika la South African tayari sasa hivi linaomba watu wakalisaidia ili lifufuke. Sasa sisi tukisema hapa hatusemi kwa sababu tunaichukia serikali, tunataka hii shirika kwamba likiendelea liendeshwe kwa faida. Sasa leo kama tungeanzisha shirika kwa kupitia hapa safari zetu za ndani, basi tungeanzia hapa halafu baadaye tukaenda sehemu nyingine. Lakini tunakoelekea na ndege ambazo mmenunua, inaonekana wazi ndege hizi mnaenda kuzikodisha kwa mashirika mengine, kwa sababu mtakuwa hamwezi kuzihudumia na wala hamtaweza kufanya ushindani wa kibiashara. Sasa mheshimiwa, nimuombe waziri wa fedha kwamba tunapoyasema haya tunayasema kwa sababu hii nchi ni yetu sote, na ikiwa hamtaki ushauri huu ambao tunakupeni, matokeo yake mtakuja kuona, kwa sababu nyinyi sasa hivi serikali ya awamu ya tano mnakataa kujibu maswali ya serikali ya awamu ya nne, mnasema serikali ya awamu ya tano imejipambanua, imeamua, inafanya. Sasa hii yenu yenyewe ikimaliza anakuja kujibu nani? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kusema kwamba ninachokiona hapa kwamba tatizo kubwa ambalo limekosekana kwamba rais amewaamini watu wake, lakini wanapomrejeshea taarifa hawamrejeshei taarifa sahihi.
Asante sana mheshimiwa.